Baada ya muda mrefu sana kuto kupiga stori na miongoni mwa makocha ambao wanafanya vizuri sana kwa hivi sasa, Kocha Mwenda ni miongoni mwa mashabiki ambao wanaitetea nembo ya wekundu wa Msimbazi Simba. Nembo ya Simba inatakiwa iwe mara salama kwa hivi sasa, mara baada ya kikosi cha Simba ni kama jahazi linaelekea kuzama. Nikasema sina budi kumtafuta kocha Mwenda, na hivi sasa ninaye mbele ya kamera hapa. Karibu sana mtazamaji wa Cawabe Media, mimi naitwa Ernest Singano. Kocha, muda mrefu sana
Ala. Naam, zote ni harakati katika kazi zetu hizi.
maisha yanasonga, lakini
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Kitu cha kwanza ni kumshukuru Mwenyezi Mungu.
bana, kubwa zaidi tuendelee kuzichakata taarifa mbalimbali za kimichezo. Mwenendo wa Simba si mzuri, jahazi la Simba ni kama linazama mara baada ya kumfukuza meneja Pantev, timu akakabidhiwa Matola, kukabidhiwa Matola, hali ikaendelea kuwa ngumu, mkachebengwa mchezo dhidi ya Azam. Kocha, tuanzie hapa, hiki kipindi ambacho mnakipitia mashabiki wa Simba, wewe kama mwanachama wa Simba unadhani ni nini shida ama ni nini solution ikifanyike hivi sasa?
Mimi kwangu itakuwa ni marudio kwa sababu nilishawajaribu kuwaelimisha watu, hasa hususani matatizo haya yanayoikumba Simba, hususani cha kwanza ni wanachama. Nguvu ya wanachama wa klabu ya Simba iko wapi? Kwa sababu wanachama wa Simba hawajitambui, hawana umoja, hawana mshikamano. Umoja ni nguvu, utengano ni dhaifu. Ndio maana tunayumbishwa kwa hivyo. Lakini wana Simba wangeacha uchawa, tukashikana, tukawa na letu moja, hakuna chochote kingine. Kwa sababu mtu akikosea mwambie kaa pembeni, iache Simba basi. Yaani tuache maneno mengi. Wewe umekosea, kaa pembeni, iache Simba. Ndio kinachotuumiza. Tumekubali machawa kuchomekewa, machumia tumbo yako ndani ya klabu ya Simba ndio yanaiharibu Simba. Basi tukiungana tukakataa haya machumia tumbo, basi Simba imenawiri. Tujitafakari, tuulize nguvu ya kama klabu hii ni ya wanachama, mali yetu ya wanachama, basi wanachama tuungane, tushikamane, tuone ni wapi tumekosea na tunaenda kufanya nini. Basi hakuna mambo mengi kwamba mpira hauna maneno mengi. Mpira wa miguu, football ni mpira mguu, basi
Hizi kelele ambazo wanachama mnashinikiza kwenda kwa Murtaza Mangungu zina haki?
zina haki sawa sawa. Yani uende kufuata nini? Tukusanyike wote. Unaenda kufuata nini kwa Mangungu? Wewe mbona makosa, unaenda kutafuta nini? Tuungane tufanye jambo moja la uamuzi. Unaenda kutafuta kwake nini? Unamtafuta Mangungu wa nini? Muungane pamoja tuamue maamuzi yetu kwamba huyu bwana hafai, tuweke nini kitu. Klabu si ya wanachama. Wanachama tumeamua nini? Tumeamua nini? Ndio tatizo lililopo ndani ya klabu ya Simba.
Wanasema kosa lake kubwa nini Mangungu?
Yeye ndio kapewa dhamana. Wanachama ndio tunamwamini. Ni mtu aliyechaguliwa na wanachama. Ndio mwenye mamlaka kutuwakilisha klabu inapokosa hivi.
Anasema yeye asajili wala husiki na chochote katika mwenendo wa wachezaji. Yeye ni kuwasimamia nyinyi haki zenu kama wanachama. Kwaje mnamlaumu kiasi hicho?
Wanachama tukiungana tutajua ni nani anayofanya hivi. Kwanza yeye mwenyewe ajitambue mamlaka alionayo. Kama katiba inambana, kichocho kinambana, inabidi arudi kwa wanachama waambie 1 2 3, mimi kama mwenyekiti sifanyi vizuri au sifanyi jambo hili kwa sababu ya kitu hiki. Warudi mezani, wakae waangalie ni wapi walipokosea.
Lakini kwenye usajili mnamsifia tajiri Mo, mnakuja kumlaumu Mangungu mwishoni.
Wanachama bado hatujawa na jambo moja. Basi kuna machawa, narudia tena, yale ndio yanaiumbisha Simba.
Machawa ndo wanapelekea kipindi kigumu.
Kwa sababu hatujashikamana moja. Narudia tena kukuambia klabu ya Simba ni ya nani? Si ya wanachama.
Hao wanachama unawajua
Mmoja wapo mimi.
ambao ni machawa sasa,
Ni wanachama, ni mmoja wapo mimi.
au machawa
Wapo wanajulikana, si wanatetea uozo.
wakina nani? Mwenda
Kwani hukumbuki JB alisema kwamba uongozi tuupe kongole? Kongole lipi? Si chawa huyo. Na mkutana naye ile namuuliza, JB ulisifia uongozi tuupe kongole lipi? Kongole lipi? Ni wale ndio wanatuvuruga.
mwingine
Wengi tu wanajijua wenyewe, mimi sitaki kuwataja, wanajua. Kwa nini kwanza tunayumba hivyo? Tungekuwa na kauli moja tungeyumba hivyo? Wale wote ni wapangaji, wenye nyumba ndio sisi. Sasa tuna maamuzi gani katika nyumba yetu?
nyinyi mmekuwa na migongano.
Ndio kwa sababu hatuna umoja, mshikamano.
Juzi mmefungwa na Azam FC, kelele tena zikawa nyingi.
Na tutaendelea kuyumba mpaka siku tuamue hatua moja, kutoka moja kwenda B basi. Lakini haya ni mark time, tutapiga mpaka miaka mitatu iende. Kwa sababu sisi tuko kwa ajili bla bla.
Tuko kwa ajili ya bla bla, hatuna maamuzi ya dhati. Maamuzi ya dhati ni kuikomboa Simba basi.
Unafikiri kocha, ndani ya uwanja Simba ina shida?
Kuna shida ambazo ni za ndani, kwa sababu matatizo yanapotokea hata kwenye nyumba, wa kwanza kuulizwa ni baba mwenye nyumba. Baba mwenye nyumba ni Mangungu, unanielewa? Sisi ni watoto wake.
Nyinyi ni watoto.
Naam, kwenye nyumba imetokea kuna hii nyumba ina watoto wezi, nani anaulizwa? Anaenda kuulizwa mzee. Mzee nyumba ile anakubali kufanya vitendo vya uhalifu. Sasa sisi tunamuuliza baba yetu ni Mangungu, ambaye hatuwezi kuongoza wote wanachama, akasimama mbadala wetu kutuwakilisha. Sasa kama anakuwa na yumba alikuwa iachie Simba, lakini kwa sababu wako kwa maslahi ya uchumi wa tumbo hawezi wakaiachia Simba.
Mnaelekea kwenye mkutano mkuu mwezi wa kwanza, natumai mzee Mwenda, kipi ambacho mnahamu sana kukiwasilisha, lakini pia ni muda sasa wa Mangungu kumiachia timu yenu huo mwezi wa kwanza?
Muda umeshafika na amechelewa sana na tumechelewa kufanya maamuzi. Ila kitu nachowashauri wanachama, tuwe huyu mtu anaingia ndani ya klabu ya Simba ametokea wapi? Huyu anayetaka kugombea uongozi wa Simba ametokea wapi? Alikuwa tawi gani? Alishawahi kuongoza hata mwenyekiti wa tawi? Ana uchungu wa dhati na klabu ya Simba? Lakini Simba tukijikoroga kurudisha watu kama hawa wakina Murtaza Mangungu, tumeenda kuruka mkojo kukanyaga kinyesi. Kwa hiyo tuwe makini kuangalia mapandikizi yasiyoipenda Simba, machumia tumbo, tutaendelea kuburuzwa. Mwenyekiti atasimama nini? Simba ilishafungwa zaidi ya mara 6 na mtani wa Yadi, dabi 6 Yanga ametufunga. Huyo rais wa Yanga, huyo rais wa Simba asimame aseme mimi ni mheshimiwa, hii hakuna kitu. Tunatakiwa tusafishe wote, tuanze upya.
Msafishe na nani mwingine?
Wote waliopo pale, si yani ambao wote ambao hawafai tusafishe.
Hata tajiri?
Wanachama wenyewe watajitathmini, nani anayetufaa, nani abaki, nani aondoke, iache klabu ya Simba. Simba ipo kabla hata nani hajazaliwa. Simba ipo, wote tumeikuta Simba. Kwa tumelisi kutoka kwa babu zetu Simba, lakini watu tuliwapa zamana ya Simba sio. Wahamia upande wa pili, waangalie da Yanga Afrika, maamuzi yao yalivyo sahihi. Yanga walishaachana na vitu hivi, maneno yamebaki kwetu Simba tantalila nyingi.
Mnatantalila.
Bas tantalila. Sasa hivi Yanga hawana tantalila, ni mpira kazi basi, hawana mbwembwe.
Kocha anasema kama una furaha upande huu, uhamie upande huu.
Asiwezi kuhama.
Huwezi kuwa Mayanga.
Hapana, mashabiki duniani nimeona ni wawili tu waliohama. Ni rafiki yangu Meja na Manara, basi ndio wamehama. Lakini mimi siwezi kuhama.
Ila wewe si unahitaji furaha kocha?
Nitabaki hivyo hivyo na majonzi yangu mpaka mwisho wangu wa uhai wangu.
Lini sasa ya majonzi yataisha?
Mwezi huu mlitarajia kukutana na, ilikuwa ifanyike dabi, lakini dabi imesogezwa mbele. Unahisi mngekutana na Yanga kipindi hichi ungeweza kujipambanua kwa kikosi chenu hichi?
Hatuwezi kujipambanua. Sufuria linalopika chakula ni bovu, kwa chakula kitakuwa kibaya. Sufuria bovu inaweza kusonga sembe.
Nini unamaanisha?
Uongozi ni mbovu, kwa hiyo ustaraji mazuri. Usiwalaumu wachezaji. Uongozi yote ni mbovu, kwa hiyo ustaraji kwamba utapata kitu kizuri hakuna hiyo.
Kwa hiyo dabi pia mngepoteza.
Utapoteza hata ya 10 bila maamuzi yetu.
Kwa mnashukuru hata dabi kusogezwa mbele.
Watashukuru wao, lakini mimi nishajikatia tamaa, nabaki kulia majonzi mpaka watu tuwaondoe wazembe, tulete watu wenye uchungu na Simba, wenye kuwafurahisha wanachama na mashabiki wake.
Umeikatia Simba yako tamaa.
Hapo ndio utapiga saluti kwamba nimekubaliana na vitu kama hivyo.
Ni muda wa kujifunza kwa Young Africans.
Yanga ni lazima. Kwani usijifunze? Kwa nini jirani yako anafanya vizuri? Kwa nini jirani yako anakupiga ngumi ya uso kila siku? Sasa kwa nini usijifunze? Asiyejifunza chizi, asiyejifunza akili yake sio nzuri. Unajifunza kutokana jinsi mwenzako anavyofanya. Ni kwa nini mwenzako anaperform vizuri? Ni kwa nini kuna utulivu ndani ya klabu ya Yanga? Wallahi natamka, kama upuzi huu wa Simba wanaotufanyia ingekuwa na Yanga Afrika watu walishapasuka damu. Hawaangalii tajiri wao, wanaangalia heshima Yanga. Hawababaiki na sumni za mtu, wanaangalia heshima basi. Lakini sisi bado washamba. Hey, yule basi ndio tuendelee kuburuzwa kama mang'ombe.
Kwa hiyo muende Jangwani sasa mkachukue elimu.
Tunaangalia, haina kwenda kuangalia, unaangalia wanachokifanya wenzako ni nini? Basi.
Kocha mara
Kuna kauli ya Ally Kamwe alisema mwende mkajifunze kama alivyokuja TP Mazembe pale Jangwani, wakaingia wakafundishwa jinsi ya kuongoza klabu.
Hata mimi nikipewa naweza kuongoza. Haihitaji maneno mengi, ni kazi kazi. Hata mimi nikipewa nitasimamia vizuri zati.
Unaamini unaweza kuongoza?
Kuongoza ni ujasiri.
Unanielewa? Kuongoza ni nini? Ujasiri. Kukubali kuyasafisha machumia tumbo yote na kuweka watu walio sahihi na kuwa mkali bila kumhofu. Yaani umhofie Mwenyezi Mungu, usimhofie mtu yoyote kama unataka kusafisha.
Kwa nini Mangungu sio hawezi kusafisha?
Alikuwa Pan Africa, yule ni Yanga, kwa hiyo hawezi kusafisha.
Mnamjua ni Yanga.
Yeah.
Kocha, mara kadhaa kama amekuwa ameibuka na kutoa siri nyingi ambazo zinatoka Simba. Hili nyie kama wanachama mnaliongelea? Jasusi wao pale.
Jasusi Mangungu. Jasusi Mangungu. Ukikubali kutumika ndio yale.
Kwa jasusi mshamjua.
Ndio wale tumepandikiziwa. Kwa sababu sisi makolo.
Nyie ni makolo.
Naam, hatuna action. Kila siku mtu anakuchezea na kushika jicho, wewe unajipanga vipi? Miaka wangapi? Ni ujinga uliopitiliza.
Kumbe jasusi mshamtambua sasa.
Kwani hawajui? Mtu hata mtoto mdogo anajua.
Kuna watu wanasema hawajamjua bado jasusi.
Wenda wazimu wanaosema hivyo.
Kwamba nyie tayari kumbe wenyewe mnamjua.
Wenda wazimu wanaosema hivyo akili zao mbovu. We kila siku, ina maana hutashindwa kumjua mbaya wako.
Kocha, ndani ya uwanja Simba haina kocha hivi sasa. Selemani Matola yupo pale. Atoshi kuiongoza Simba na amefungwa mchezo dhidi ya Azam mbele ya Selemani Matola. Vipi wewe ni kocha na umefundisha mpira mara kadhaa. Uwezo wa Matola vipi pale Msimbazi?
Wamwachie mpaka haribu afukuzwe, ili kocha atakayekuja Matola asiwepo. Wamwachie Matola mpaka avurunde, wakubali kwamba Matola basi, wasimtoe Matola sasa hivi, wamwachie ili haribu basi aondoke, kwa sababu Matola makocha 15 kawafukuzisha, kabaki yeye. Sasa wamwachie, wasimfukuze mapema mpaka vurunde, wote wanyanyue mikono kwamba Matola basi basi, wamwachie sasa hivi timu.
Sasa timu inaenda kuzama.
Ngoja haitashuka daraja, ngoja kwanza ifanye vibaya zaidi ili watu wajiridhishe.
Na nyie mnafurahi timu yenu kufanya vibaya?
Ili kocha atakayekuja aje na benchi zima la ufundi. Hatutaki hivi. Wenzetu upande wa pili Yanga walishachana na haya mapandikizi, si makocha wazawa ni wanafiki.
Ni wanafiki kumbe.
Naam, wakimuona mkocha head coach kaja mzungu wanamfanyia unafiki ili aondoke, wapewe wao. Wakipewa wao wanavurunda.
Kocha, taswira ya Simba unaiona wapi kimataifa msimu huu?
Hatutoboi.
Mbona mmeshakata tamaa?
Hatutoboi. Labda jua lishuke, udongo uende juu, jua lije chini, ndio tufahamu.
Kocha anasema Simba si ya kukatia tamaa.
Sasa kwa Azam ile
Lakini mna kikosi bora uwanjani. Kwa kuwa unavyoangalia wachezaji wale.
ubora ni nini? Ubora ni kushinda. Usiangalie jina la mtu, usiangalie kupiga chenga. Mpira ulishabadilika, tuko British football. Kwa hiyo ukileta samba lako la kijinga kijinga watu wakubaliana nayo. Tunakwenda kwenye British football. Gusa, achia, nyosha.
Kwa uwanjani vipi? Timu yako ina changamoto?
Narudia, sufuria bovu haliwezi kupika chakula, wachezaji ni chakula.
Na hata ubingwa,
Viongozi hakuna hakuna ubingwa, Yanga bingwa.
hata ligi kuu.
Hakuna kitu.
Uioni Simba ikiwa bingwa?
Kwa Yanga bingwa tayari.
Hakuna kitu. Paka tuondoe uchafu ule wote afu tulete vitu vingi.
Kwa 2025 26 bingwa.
Da Yanga Afrika. Watagombea na Azam.
Nyinyi mshajitoa hata nafasi ya pili.
Hapana, mambo yanayoenda mimi naona, mimi sitaki kupaka mafuta kulemba.
Kocha, mara kadhaa umekuwa unamwaga machozi kisa timu yako. Pengine uko radhi kumwagika tena machozi?
Tumeshavumilia sasa hivi, nimeshakuwa sugu, siwezi kulia, na iachia yenyewe, watakwenda wanavyokwenda wao.
Na hata kufungwa na Yanga ushakuwa sugu.
Nishaona kawaida tu, kwa sababu tumekubali kuletewa uchafu uchafu, basi tukubaliane na uchafu huo.
Na juzi kufungwa na Azam ulikuwa na hali gani?
Mimi nishaona kawaida, nishakomaa.
Basi kocha, mimi nikushukuru sana, tumezungumza mengi sana ya kimichezo.
Saluti kwako Bwana Singano.